Baraka za 100,000 na kuendelea,
Mtazamaji, kutoka katika maadhimisho ya miaka 50 ya kanisa la Ilala Mission Christian Center, hapa niko na mmoja wa watu ambao waliweza kutoka hapa, ni washirika wa awali kabisa ambao walipokelewa na mchungaji Titus Mkama, au ni kwamba walilelewa. Tuko naye hapa mchungaji Huruma Nkone, twende tusikie anazungumziaje maadhimisho haya ya miaka 50, safari nzima ya miaka 50, yeye anazungumziaje?
100,000. Asante, asante sana mtumishi wa Mungu. Naomba maiki apokee mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Alfred
Bwana asifiwe baba.
Amen, amen.
Shikamoo.
Marahaba, habari za siku?
Njema kabisa.
na hili 150,000.
Nafurahi kukuona, sijakuona siku kidogo.
Asante sana, na mwingine 150,000.
Nami pia asante.
Amen, asante sana.
Makofi mazuri kwa Bwana tafadhali.
Karibu baba, utuambie unazungumziaje maadhimisho haya ya miaka 50 ukiwa kama mshirika ambao ulianzia hapa huduma.
Patie maiki mwingine tafadhali. Twende kwa haraka haraka kidogo.
Asante, nashukuru sana. Naitwa Mchungaji Huruma Nkone.
Asante sana Mwangosi, Mungu akubariki sana.
Napenda sana NYTV, kazi yenu njema.
100,000.
Amen.
Amen.
Ni kweli mimi nimekuja Dar es Salaam kama mwanafunzi wa high school mwaka 1988 na ilikuwa ni mwezi Julai, na 1989 nilijiunga na kanisa hili la TAG Mission, Ilala Mission, na nilikuwa natoka Pugu na kuja kuabudia hapa.
400,000. Wow. Aha. Ndio. Wow. Wow, makofi mazuri kwa Bwana. Asante sana, asante sana.
Unaweza kuona safari kutoka Pugu High School kuja mpaka hapa ilikuwa safari ndefu sana.
Asante sana Mwinjilisti, karibu.
Kama mwanafunzi wa high school nafanya PCM, na kuanzia hapo nibaki kwa mwanafunzi mpaka nilipokwenda chuo kikuu, mpaka nilipokwenda kufanya masomo yangu ya theolojia huko nchini South Africa, na niliporudi kipindi chote cha high school, chuo, kuoa, kuanza maisha, nilikuwa na miaka takribani 11 ya ushirika wa kanisa.
Amen. Wow. Wow, kwa ujumla 150,000. Makofi mazuri kwa Bwana tafadhali. Asante sana, asante sana. Ufalme wa Mungu unazidi kujengwa, nyumba ya Bwana inazidi kujengwa tafadhali.
Niliporudi, mzee wangu aliniomba niwe mchungaji wake msaidizi wa vijana, na nikamtumikia kwa miaka miwili, na yeye ndiye alifanya recommendation ya mimi kwenda kulichukua kanisa la ila Muhimbili Assemblies of God by then, ambalo ndio sasa tunaliita Victory Christian Center Tabernacle.
Asante. 150,000. Asante sana dada yangu mpendwa. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante sana. 100,000 kutoka pale Kola kwa mchungaji pale David.
Barikiwe sana. Na lipi la kuzungumza kwa baba ambaye amekulea na sasa hivi uko unasimama kama mchungaji kiongozi kwenye kanisa la Victory?
Karibu sana. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante sana. Msarau. Naomba tusogee upande huu, kuna
Mambo mawili ningeyasema. La kwanza, mzee Titus Mkama ana jicho la kimungu la kutambua huduma ya mtu.
wanaozidi kuongezeka upate nafasi pia.
Ni jicho la kimungu, sababu aliona huduma yangu nikiwa kijana mdogo sana na akaniamini. Uwezo kaamini nikiwa mwanafunzi wa high school, yeye alianza kuniruhusu kuhubiri madhabahuni pake, na amenilea, aliona kuna huduma ndani yangu, hatimaye alikwenda akanirecommend kwa TAG kuchukua kanisa.
100,000, makofi mazuri kwa Bwana. Asante dada yetu mpendwa.
Lakini jambo la pili ningesema mzee Mkama ni baba, anavumilia.
Tumeshaambiwa baada ya
Kutulea sisi sote sio kitu chepesi.
sehemu ya msosi.
Katuvumilia katika mapungufu, katuvumilia katika mambo ambayo inawezekana kama vijana, kama watoto, kama watu wanaolea, ilibidi awe na subira kutuvumilia.
Kwa hiyo sema Asante sana, makofi mazuri jamani, 100,000
Na ningesema ni baba, lakini ana jicho la kimungu la kuona huduma na utumishi ndani ya maisha ya mtu. Haya ndio ningeweza kuzungumza mawili kuhusu mzee wangu.
Amen.
Asante sana Dr.
Mungu akubariki baba.
Amen. Asante sana.
Asante.
Asanteni kwa nafasi mlionipa. Mungu awabariki pia.
Amina.
Asante sana, shukuru sana.
Asante sana.
Amen. Asante sana.
Amina.
Asante.
Yes, mtazamaji, tuko bado hapa katika viwanja hivi vya Msimbazi na tunaendelea kupata maoni kutoka kwa watu ambao wameweza kufika katika maadhimisho haya ya miaka 50 ya kanisa hili la Ilala.
Asante sana 300,000. Asante Mama Mombo kwa ahadi nzuri.
Na hapa niko na mmoja ambaye alikuwa ni mmojawapo wa watangazaji wa ITV, lakini sasa hivi yuko kule nchini Marekani na ni mmoja wa watazamaji wazuri sana wa channel yetu pendwa ya NYTV.
Makofi mazuri, asante kwa 200,000.
Tutasikia kutoka kwake anatuambiaje kuhusiana na maadhimisho haya ya miaka 50 ya kanisa hili la Ilala.
Ubarikiwe. Ubarikiwe Mama Teddy kwa
Bwana asifiwe.
Amina.
200,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Makofi mazuri kwa Bwana tena jamani.
Hongera kwa kufika.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunaomba tukufahamu majina yako.
Jengwa vizuri.
Jina langu naitwa Richard Mabadi.
Wow. Kwa ajili ya John Emmanuel 1,000,000.
Mimi ni mtoto wa kanisa hili.
Makofi mazuri kwa Bwana.
Siishi hapa Tanzania sasa hivi, naishi Marekani kama ulivyosema, lakini nimekuja hasa kwa ajili ya shughuli hii kwa sababu ni shughuli ambayo ina maana kubwa sana kwangu.
Ufalme wa Mungu unazidi kujengwa. Asante sana. 100,000.
Okay.
Na mchungaji Mkama ni baba yangu, si tu mchungaji wangu, lakini ni mtu ambaye amechukua majukumu ya mzazi kwa sababu nilijiunga ile kanisa nikiwa mdogo sana.
Makofi mazuri, 500,000 kwa ajili ya Glory. Kwaya Glory Singers, karibu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba nimekuja kwenye shughuli ya nyumbani kutoka Marekani kwenye ndege masaa 20 kwa ajili ya shughuli hii.
Amen. Asante, Mungu awabariki sana kwa 300,000.
I say.
Asante.
Hongera sana kutoka Marekani mpaka nchini Tanzania kufika kwa ajili ya hili. Kuna vitu gani ambavyo vimekugusa sana mpaka ukatamani lazima ushiriki kwenye hii shamra shamra za miaka 50?
150,000, ubarikiwe, asante.
Kwanza kikubwa ni kwamba hii ni familia. Hii ni familia. Kama tunavyosema mchungaji katika miaka yote ambayo amefanya huduma ni kwamba amezaa watoto. Na hawa watoto umeona pale wachungaji 65 ambao wametoka hapa tayari wana makanisa yao sehemu mbalimbali. Sasa wote kuwapata katika sehemu moja siku moja sio kitu kidogo. Na hawa wachungaji ni wale ambao zamani zile tulikuwa wote vijana, tulikuwa wote kwenye kwaya. Mimi nilikuwa napiga gitaa kwenye kwaya zamani, wengine walikuwa waimbaji, wengine walikuwa wazee wa kanisa. Kwa hiyo kwanza ni kuweza kukutana na hii familia yote pamoja, lakini pia kusherehekea huduma, yani mafanikio ya huduma ya mchungaji Mkama mpaka hapa tulipofika. Kupata nafasi kama hii na kuwapata wote kwa pamoja kwa umoja sio kitu rahisi sana, na sio siku ambayo itatokea hivi karibuni tena kama hii. Yeah, kwa hiyo
Na kitu gani ambacho umejifunza kwenye huduma ya mchungaji Titus Mkama? Umekuwepo hapa, umeondoka na umerudi.
Labda nirudie kusema kitu ambacho amekuwa akisema kwenye mahojiano yake mara kwa mara siku za hivi karibuni kuelekea kwenye siku hii, kwamba kama umeitwa na Mungu ujifunze kuwa mvumilivu na ujifunze kusubiri. Usijaribu kupata mafanikio ya haraka, usijaribu kumforce Mungu tofauti na timing yake, jinsi ambavyo anataka kuinua au jinsi ambavyo anataka kutumia. Kwa sababu kitu kikubwa ambacho tumekiona kwake ni kwamba alivyojua kwamba ameitwa, hakuangalia mazingira yanayomzunguka na shida zinazomzunguka. Alifanya kulingana na miongozo na jinsi ambavyo Mungu amekuwa akimuongoza. Kwa hiyo nimejifunza sana hilo kwamba kama umeitwa uwe mtulivu.
Barikiwa sana kaka.
Amina, asante sana.
Asante, barikiwa.
Nashukuru sana. Asante sana. Haya.
Asante. Yes, mtazamaji, kama ambavyo tumekuambia bado tunaendelea kwenye, tupo hapa katika viwanja vya Msimbazi, ni katika maadhimisho ya miaka 50 ya kanisa la Ilala Mission Christian Center, Ilala Mission Center, na hapa niko na mtoto wa mchungaji Titus Mkama. Yeye anaishi kule nchini Marekani, lakini amekuja kutoka huko kwa ajili ya tukio maalum hili la kuja kumsapoti baba yake, kumpongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili la baraka ambalo limefanyika mahali hapa. Lakini kama mtoto, kuna yapi ambayo amejifunza kwenye maisha ya baba yake ya kiutumishi, lakini pia tutamsikia kutoka kwake anazungumziaje hiki kitu ambacho kimefanyika hapa siku hii ya leo. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za kwako?
Salama tu, habari za kazi?
Njema. Tunaomba tukufahamu, anayekutazama sasa hivi amfahamu huyu dada anaitwa nani?
Mimi naitwa Rebecca Titus Mkama, ni mtoto wa tatu wa mchungaji Titus Mkama. Yeah.
Karibu.
Asante.
Asante. Umetoka kule Marekani, umekuja hapa kwa ajili ya tukio hili tu. Hebu tuambie unazungumziaje haya maadhimisho ya miaka 50 kwa kanisa la baba yako ambaye amekulea ukiwa binti, umekuwa na sasa hivi una maisha yako.
Kwa kweli ni mambo mengi ambayo, yani ni mengi ambayo siwezi nikasema nitaeleza moja moja kwa sababu ya muda, lakini ni mambo mengi tangu nimekuwa mdogo, nimezaliwa hapo, nimekuwa, nimeona kweli mambo mengi kupitia utumishi wake. Tumejifunza vitu vingi zaidi kumjua Mungu, zaidi kusimama na Mungu na zaidi pia kuweza kusimama katika kila nyakati. Kwa sababu unajua katika maisha ya utumishi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo lakini tumejifunza mengi hata katika utu uzima wetu tunaendelea kusimama na tukijua kama Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Yeah.
Kuna vitu gani ambavyo utavikumbuka? Unajua watoto wa wachungaji, wachungaji wanapitiaga changamoto fulani hivi za kihuduma, maisha fulani ambayo unaweza kukuta umeyapitia. Kuna vitu gani ambavyo unavikumbuka katika utumishi wa baba na maisha kwa ujumla wakati mnakuwa mkiwa watoto mpaka mmekuwa watu wazima?
Kwa kweli nao ni mengi, lakini labda kama wanafamilia walivyokuwa wameshahojiwa wameongea mengi, lakini kwa mimi naweza nikasema zaidi kupitia majaribu ambayo baba alipita, mama, tumeona vitu vingi sana katika utumishi wao, lakini kitu ambacho tukiweza kujifunza ni jinsi ya kusimama imara na kumtegemea Mungu pia. Kwa hiyo ukiangalia kama kipindi ambacho mzee ameumwa kipindi kile, mimi ndo nilikuwa niko naye kule Marekani. Kwa kweli ni kitu ambacho mpaka sasa hivi nakikumbuka na nijifunza mengi sana kwa ajili ya kumwamini Mungu katika kila hali.
Kwa sababu ilikuwa ni hali ambayo sio nyepesi, lakini Mungu aliniwezesha katika namna ambayo kwa kweli mpaka leo naendelea kumwogopa Mungu na kumpenda Mungu zaidi, kwa sababu ninajua kama kumtumikia Mungu kuna faida. Kwa kweli nimeona faida ya kumtumikia Mungu, kwa sababu haikuwa nyepesi. Alipofika pale mpaka nimpeleka hospitalini, akachukuliwa, akapewa vipimo, na baada ya pale walivyoanza kumwambia kama wataanza kumwanzishia matibabu, kwa kweli sijui hata nisemeje, kwa sababu ilifika hatua sikuweza kuwa na muda wa kuomba, ile nilikuwa na muda wa kumuuliza Mungu maswali kama mimi niko huku Marekani peke yangu, familia yote iko Tanzania, so yani niko nafanyaje katika hili, umeona? Lakini nikamwambia Mungu hapa najitoa katika yani najitoa kama mtoto. Huyu ni mtumishi, nasimama kama kumhudumia kama mtumishi wako, na kwamba amekutumikia kwa muda mrefu, kwa nataka Mungu nikuone katika hili. Na kweli Mungu alionekana. Yani ilikuwa kama surprise kwetu, kwa sababu alivyomchukua na kuanza kumpima na kila kitu, kwa Marekani sio kitu chepesi. Kwa mtu ambaye anaelewa Amerika, kwa kweli sio kitu chepesi, lakini tuliuona mkono wa Mungu, walimhudumia vizuri sana na wakamsaidia hata kumpatia bima ya afya ya Marekani ambayo mpaka leo anaweza kuitumia anytime akiwa anakuja Amerika kwa ajili ya check up. Lakini yani ilikuwa ngumu sana kwa kweli, kwa sababu unajua Amerika kuna maisha fulani ambayo kama yani unajua sio rahisi mtu aache kazi kuja kuangalia mgonjwa kama sisi ilivyo Tanzania. Lakini Mungu aliniwezesha, na pia nashukuru hata kwa baadhi ya familia, family friend ambao walikuwa pamoja nami. Familia, kuna family friend Barnabas Salim pamoja na kaka yake anaitwa Yohanes, na familia ya Pastor Prosper walitusaidia kunisaidia kunitia moyo na kuwasaidia wazazi katika kipindi hicho chote. Lakini tumemwona Mungu mpaka baadaye akafanya operation, ilikuwa nami mwenyewe na akatoka kwenye operation, japokuwa hali haikuwa nzuri kwa siku hiyo ambayo alitoka kwenye operation. Ilinifanya kama nikasheki kidogo, lakini Mungu alinitetea. Kwa kweli alinitetea sana sana sana, na mpaka baadaye siku iliyofuata ilikuwa ni Christmas. Kitu ambacho nimshukuru Mungu, nilivyoenda hiyo asubuhi aliniuliza tu, leo ni Christmas? Nikamwambia yeye ni Christmas. Akasema, nikamuuliza kwa nini unauliza? Hakuongea tena, akakaa kimya. Baada ya pale aliimba tu wimbo wa Yesu Unipendaye, ni wimbo wake ambao anaupenda sana. Kwa hiyo akaanza kuimba, basi tukaanza kuimba naye, tulikuwa tuko wawili tu na yuko ICU wakati huo, umeona. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu sana sana sana. Kwa hiyo katika utumishi wake tangu nimekuwa mdogo mpaka nimekuwa hapa nilipo, kwa kweli kuna faida sana ya kumtumikia Mungu sana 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 sana. Hata mimi mwenyewe maisha yangu nimejifunza zaidi ya kusimama na Mungu na kumtegemea Mungu katika mengi kupitia wazazi wangu katika huduma yao. Yes.
Naomba uzungumze kitu kwa mama, kwa sababu wewe ni mwanamke na uliona mama alisimama na baba toka miaka hiyo mpaka sasa hivi. Kuna kitu gani ambacho umejifunza kwa mama yako?
Okay, kwa upande wa mama nimejifunza yani unyenyekevu. Kama mama, mimi mama yangu sijawahi kumuona akigombana na majirani, sijawahi kumuona akigombana na washirika. Muda wote ni mama ambaye ni mnyenyekevu, yani sio muongeaji. Jinsi ambavyo tunamjua nyumbani na jinsi ambavyo akiwa kanisani na kwenye jumuiya, ni mama ambaye kwa kweli wa mfano. Kusema kweli nimejifunza vitu vingi sana na kunyamaza na kunyenyekea zaidi ya kipi uongee, kipi usiongee.
Amen.
Yeah.
Mungu akubariki dada.
Asante, nashukuru sana kwa kunioji. Mungu awabariki sana kwa huduma yenu mnaofanya nzuri.
Asante.
Amina, asante sana.
Barikiwe sana.
Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaomba tukufahamu.
Naitwa Pastor Benedict Mwaigombe.
Oho.
Yeah.
Kutokea wapi?
Natokea hapa Ilala, lakini kwa sasa niko CBC Bible College.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na miaka 50?
Miaka 50 imekuwa ni miaka ya mambo mengi, mpito mwingi, lakini yote katika yote tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeiona neema. Yeah.
Kwa kipindi chote ambacho umekuwepo hapa mpaka sasa hivi, ni vitu gani ambavyo ulijifunza kutoka kwa baba mchungaji Titus?
Kwa miaka 23 ambayo mimi nimekuwepo hapa Ilala nimejifunza vitu kadhaa, nitavitaja vichache. Moja, nimejifunza uadilifu. Mzee Mkama ni mtu mwadilifu, ni mtu ambaye anajua cha Mungu ni kipi, cha kwake ni kipi. Lakini pia nimejifunza juu ya moyo wa umisheni. Mzee Mkama anajua kutafsiri moyo wa Mungu. Kwa hiyo na sisi watoto pia tunatamani kuwa na hiyo kitu, kutafsiri moyo wa Mungu ambao uko ndani ya Mzee Mkama, ambao ni kugusa watu ambao mtu mwingine hawezi kuwagusa. Hilo jambo nimejifunza. Jambo lingine la tatu ni moyo wa kutulia na kunyamaza kimya. Wakati wengine wanaongea, Mzee Mkama ni mtu wa kunyamaza kimya. Kwa hiyo kitu watumishi wengi tunapenda kujitetea, kuzungumza vitu vingi. Mzee Mkama ni mtu wa maneno machache, lakini muda mwingi anatumia kufanya vitu kuliko kuzungumza. Yeah.
Mungu akubariki.
Asante.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Salamu TBC.
Asante, tumefika.